Believe in him. Kwa Kiswahili kinasema endelea kumtumikia kwa sababu he is not yet done, hajamalizana na wewe. Kichwa cha mahubiri yangu kinasema continue believing in him because he is not yet done, yaani endelea kumtumaini kwa sababu hajamalizana na wewe. Ninajua wakati mmoja kwa maisha, labda kuna watu ambao, kwa wale ambao tumeajiriwa, labda kuna mwajiri alikuangalia na akakuambia either kwa email, either kwa mdomo, akakuambia jamani, ndugu fulani, tumemalizana nawe, hivyo basi usiripoti kwenye kazi. Kama umeshaiambiwa hivyo kama mimi, inua mkono juu. Asante, hamjaiambiwa tukuhitaji. Kwa Kiingereza anasema we no longer need your. Si elder useme na Kiingereza watakuelewa. Nrudia. Good afternoon, sir Edwin. We
We no longer need your services.
are writing to you this email that we no longer need what?
Your services.
In fact, your services are not relevant to our institution. Now, ninajua kuna watu ambao labda ulikuwa wewe ni kijana wa kiume, kuna mwanadada ulikuwa na uchumba naye, akakuangalia akakwambia, ndugu Yohana, by the way, mimi na wewe we are no longer together na hatuendi mahali, and usiwahi jaribu kusema unanijua. From today I no longer have a space in my heart for you. Kama umeshaiambiwa sema amen. Oh. Kuna mtu ako hapa, labda ni mzee kama huyu wa kanisa, labda aliangaliwa na mke wake kama hiyo, by the way, siwezi kosa hela za kulea watoto. By the way, me and my kids, we no longer need your support in my family. Najua hiyo hamjaiambiwa hivyo. Now, today I'm telling you, continue believing in him because he is not yet done with you. And our scripture of consideration in the book of John, chapter number 20, verse number 31. I'm doing the New Living Translation. My version says, but these things are written so that you may continue to believe that Jesus is the Messiah, the Son of God, and that by believing in him you will have life by the power of his name. Kitabu cha Yohana sura ya 20 kinakuja baada ya matukio ya kitabu cha Yohana sura ya 19. Na kwa wale ambao tumekisoma kitabu hicho, sura ya 19 ya Yohana Injili kinahusiana na kusulubiwa kwa Yesu Kristo. Sura ya 20 inahusiana na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Sasa soma na mimi mstari wa kwanza, kitabu cha Yohana Injili sura ya 20 mstari wake wa kwanza. Hebu soma na mimi katika lugha ambayo unayo. Biblia yangu inasema, hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Jamani, ningeomba tu niwe tu mwalimu. Niwe tu mwalimu. Biblia inasema hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene alikwenda. Elder, situongee, ni motivate. Najua washirika wameshaanza kuniombea huko. Si ni motivate. Yes, please motivate me, eh? Now, Biblia inasema on the first day who went to the You can elder bana motivate. Patia elder maji jamani. Yes, John chapter 20 verse number 1. You can read.
The first day of the week cometh Mary Magdalene.
The first day of the enyewe ni elder. The first day of the week cometh. Aya. Hiyo cometh, but si mnaelewa cometh ni nini? Ya cometh is cometh. Cometh Mary To where?
Magdalene.
Early,
In the
when it was yet dark, unto the sepulchre, and said the stone taken away.
Asante, to the tomb. Ningeomba nipate mwanadada ambaye atakuwa Mary Magdalene.
Yeah.
Simama mwalimu wa watoto ule ule huyu huyu. Wewe uko na nini? Hiyo nini? Ya nini? Ya Waislamu hiyo. Hiyo inaitwaje? Aya, hijabu hiyo. Simukopi ladies wetu, simkopi yes. Yako smart. Unaona ako smart, hatuoni nywele zingine, unajua zinakuwa ni za pink, zingine ni za green na mtu ni mweusi.
Amen.
Tuambie jina kwa sababu yangu.
Irma Bousi.
Kama
Irma Bousi.
Ilma mweusi. Najua kwa Ilma.
What was
Mbiande.
Ah, kumbe wewe ni wapo kwetu Nyangusu. Ah, asante. The first day of the week, Mary Magdalene goes to the
tomb.
Tum.
Now you will assume, my sister, you will assume this pulpit is the tomb.
Mm-hmm.
So you will come here.
Okay.
You will come here. So you come like you are coming.
Okay.
Thank you. You come. Thank you for coming. So the Bible continues, says, as Mary was going to the tomb, there was a worry in her mind. And the worry was that when the Romans crucified and buried somebody, they used to put a big stone in your tomb, and then they put a seal. If you are together with me up to that point, say amen.
And
So when Mary is going to the tomb, she has this worry, who is going to roll away the big stone? Irregardless of how you women talk, like what men can do, a woman can do better. That is null and void. Listen, my sister, from a biblical point of view. Mary was worried, who will roll away the stone? But let me tell you good news. At time when you are worried about your situation, God is still in charge.
Amen.
Now Mary goes to the tomb, and verse 2, something amazes him. He finds the stone is rolled away.
Away.
Verse 2.
Then she runneth and cometh to Simon Peter.
Then Mary runs and goes. Enyewe ni si unaona yeye hauna miaka nyingi. He runs and goes to Simon Peter's house. And then the Bible says, this is CBC. The Bible says Mary Magdalene did what?
He ran.
She?
She ran.
And where are you standing? Thank you. She ran and went to
Simon.
Simon Peter.
Yes, get us Simon Peter. Now there, when they are in Simon Peter's door, she then goes to another person. Who is that person? Verse 2.
And to the other disciple whom Jesus loved,
Whom Jesus, that was John. Now he is taking with her Peter. Peter is not copper. Okay. Peter is everywhere. We are worried. That is Peter. Then they go to whose house?
John's.
John. Very good. Usiende mbali sana. John, stand up, bwana. Hey. I know you are a Kisii man. And Kisii men don't stand when they are called by women. But we are Adventist. I know you might be a Kalenjin. Now, that is Simon and who? John.
John.
So listen to the conversation Mary Magdalene is telling them. Go on, elder.
And saith unto them,
Now Magdalene is saying to the two disciples,
They have taken away the Lord out of the tomb,
Yes.
The Lord out of the tomb.
and we know not where they have laid him.
We know not where they have laid him. I'm supposed to be panicking.
Very nice. Kawaida, this is a trait of women or ladies. They have a lot of words. So God is choosing Magdalene by the fact she will be having a lot of words to communicate. Let me tell you, by the way, in church we are different people. Hello? Hello?
Yes.
There is somebody who will stand here to bring to us announcement. And that elder will take that minutes.
And there is nothing you will do. Why? Because he has a lot of what? Words. There is an elder who will stand here and command the whole church. I'm saying you go out. Hamunielewi ama ni Kiswahili hamuelewi. You must bear with one another. John and Peter, they are bearing with Mary Magdalene. Now, listen to what goes on. Verse number 3.
3. Peter therefore went forth.
Mary Magdalene, now you can sit. Now you can, thank you, madam. Thank you so much. God bless you. God continue blessing you. Now, verse number next says,
Peter therefore went forth and the other disciple
Peter therefore went forth and the other disciple
and came to the tomb.
and came to the tomb. Hawa wazee wanashikanisha kweli? Ehe, go on.
So they ran both together.
Sasa rudini, msikize Biblia inavyosema. Poleni, poleni. Kutii ni bora kuliko kafara, amen. So they did what?
They ran both together.
They ran. So the two of them.
So they ran both together.
So the two of them. Yes, thank you.
They ran,
So the two of them ran.
and the other disciple did outrun Peter.
The other disciple
Did outrun Peter
did outrun run Peter and came first to the...
and came first to the tomb. Tomb.
So who is arriving first at the tomb?
John.
Who is arriving first?
John.
So John is arriving first to the...
Tomb.
Now John has arrived to the tomb. The Bible says,
And he stopping down and looking in.
you know, back at those days, they never buried people like the way we do right now. By the way, how many feet do we go down? 6 feet. Regardless of the mansion you have, it is 6. Si mzee useme 6 feet. Back at those times, people could dig along a cave, something like a cave inside. So when you die, you will be placed there. And it was the responsibility of a man to dig his own grave. Now John comes to the tomb.
Tomb.
But the Bible says, despite John coming first to the tomb, he never did what? The Bible says what, elder?
And he stopping down and looking in, saw the linen clothes lying. Yet went he not in.
I don't like your English, Bwana.
He did not go in.
Bwana, find us another simpler version.
This one is a good one.
Yeah, thank you. Yeah, that is why you have it. But for now, for me, mpatie English ingine jamani. Hey. Ama utasoma yako ndugu. Yes.
Verse 5, it says, and he stooping down and looking in, saw the linen clothes lying there, yet he did not go in.
Thank you. Because it was a cave, John never went. Oh. Despite him being coming first to the grave, he never went in.
In.
Let me tell you something. There are people that were in church, but we have not yet gotten into the richness of Jesus Christ. And do you know how people say, like the way choir was singing here, somebody is seated there and he tells his brother or sister, did you hear that soprano the way they sang off key? If I was there, I could have done even better.
Better.
That is not the spirit. I am inviting you today. Don't be telling us how you will do things better when you are outside the choir. Kindly get into the choir and we hear your soprano or bass, hata kama ni off key.
Amen.
You know there are people there ati amesoma matangazo sana. Si wewe uje tukuchague mzee wa kanisa usome matangazo dakika 40 tukukasirikie wiki mzima. Lakini kuna mtu anakaa pale anasema, jamani hata mke wake hajui kumvalisha. Wewe njoo hapo usimame tuone wa kwako atakuvalishaje.
Kuna watu elder tunawachagua walimu wa watoto, anaangalia hivyo anasema, mimi msinichague na hata staki, na mkinichagua sitafanya. Naomba nikuambie hivi ndugu na dada yangu, unapochaguliwa kazi, kubali kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Sasa Yohana anaingia, naomba leso ile, nisaidie, chukua ile leso, ule ni shosho asiamuke. Anaweza fika kesho. Asante shosho. Nice. Sasa naomba nikuambie kitu. Zamani za kale hakukuwa na inaitwaje? Coffins. Coffins. Ndugu yangu, umesikia coffin umeshangaa? Unatumia macoffin sana? Asante ndugu yangu Sanda. So walikuwa wanafunga hivi. So zamani hizo zamani ulikuwa unafungwa hivi. Very nice. Leta ingine. Ninajua Adventist ladies siku hizi hawakosi leso. Nice. Si unaona zimeanza kutoka. Weka mikono hivi. Alafu kwa sababu walikuwa wanaamini mikono. Ndugu yangu naenda speed. Mikono hivi. Wayahudi walikuwa wanaamini ukifa umekufa. Nataka uangalie hapa. Walikuwa wanafunga mikono hivi na kidole gumba kinawekwa katikati ya vidole hivi vingine na wanakufunga mikono. Ndugu yangu, asanti kwa kuwa haraka, funga mikono. Funga mikono ndugu yangu. Mfunue. Ndugu yangu, instruction yenyewe wewe ungefaulu CBC. Haya, funga hapa. Very nice. Hatuna muda, alafu pia hii mfunge tu, sio sana, ni demonstration. Asante. Anafungwa hivyo. Asante. Oh, lolo. Sisi ndio maana hatuko ladies. Now, kwa sababu ladies hawataki kunisaidia, this is how poor we are. Mfunge tu isianguke jamani. Very nice. Asante, asante kiongozi. Very nice. There are two things nataka uelewe. Wakimfunga mikono hivi wanaamini hakuna kazi anaenda kufanya kwa maana amekufa.
Kufa.
Sasa hapa, samahani, sasa tutafungua hiyo ibaki hapo. Hapa kwenye hizi sehemu ndio kulikuwa kunawekwa yale the spices. Wale ambao wanawake waliandaa Ijumaa walikuwa wanaweka hapa kwenye hizi lines. Bwana Yesu asifiwe. Kama umenielewa mpaka hapo sema amen.
Amen.
Ndio maana Magdalene alienda kaburini ili waweke, Biblia ya Kiingereza inasema the spices and ointment, maana hakukuwa na shindano ile ya kupreserve mwili.
Spices.
Sasa now when John comes to the tomb, yeye aliona hii mavitambaa ya Yesu. John aliyepotazama, ni John ama ni Peter? Weka tu hapo ndugu yangu.
John.
John. Sasa asanti, umefufuka. Sasa tena rudi ukue John, kuja tu. Alipoingia aliona vitambaa. Chungulia sasa. Ehe, very nice. Akaona vitambaa. Sasa Yohana ndio huyo ameona tu vitambaa. Nenda ukaketi Yohana. Verse number 6.
6. Then Simon Peter came,
Then Simon Peter came
following him, and went in into the tomb.
and following him, he went into the tomb.
Tomb.
Ehe.
And he saw the linen clothes lying there,
And he saw the linen clothes lying there.
and the handkerchief that had been around his head.
Now, I'm concluding my sermon. Ukielewa hiyo. I'm concluding there. I'm not going on so much. Now, Peter and John, they both come to the tomb, but John does not get in. So Peter goes into the tomb and sees this linen.
Lining.
But another version says, but he also saw something extra which John never saw.
So,
And that was the napkin.
handkerchief,
There's a version that says napkin, which was laying in whose head?
napkin, Jesus' head.
Jesus. So I will be explaining that in a few minutes and then we pray. Hallelujah.
Amen.
So Peter comes in. He sees
The linen clothes.
the linen clothes.
But extra on, he sees a napkin. Let me tell you something. In the Middle East, one historian known as Josephus, who lived when Jesus was living, says in the Middle East they had this tradition. Remember, at old time we never had closed shoes. They wore open So when this person who is like a boss or a king or somebody comes into the house, the house help could give him warm water to rub off the dust in his legs.
shoes.
Hallelujah.
Amen.
That's the first step. And another thing, because definitely he will be hungry. He will be hungry. The house help. Tunawaita house manager siku hizi.
Yes.
Na siku hizi house managers.
True.
House manager analipwa 6,000. Mkiangalia hiyo ni house manager. Haya. Mjakazi anakuwa ameandaa meza ya chakula. Samahani, nilisahau meza ya chakula, mngenielewa. Kiwa ameandaa meza ya chakula, anamnawisha mikono, kimnawisha kiongozi wake mikono, anamkaribisha kwenye meza, anaanza kula. Tamaduni hii kwenye Mashariki ya Kati, huyu bwana alikuwa anapewa kitambaa, maana una maji unaweza chukua kitambaa. Ananawa mkono na anajipanguza nacho. Asante, yenyewe huko. Ndugu yangu, who is your wife? Ndugu yangu, who is your wife? Your wife ako hapa? Mke wa huyu ni nani? Mke wa huyu ni nani? Ako wapi? Mke wa huyu ni nani? Si utusalimie, haleluya. Ako wapi? Ama mke anakuangalia, si ni wewe? Anaitwa
Rose.
Rosi. Rose? Hayuko. Ah, ni sawa. Hii ni kali mpaka kichwa. Mikono jamani, yeye anajipanguza mikono. Jamani kina dada mbarikiwe kama mnakaa na watu pia kama huyu. Sio rahisi. Asante mzee. Sasa ananawa mikono, anaweka kitambaa kando ya meza, anaendelea kula. Jamani, hatuna chakula, tulisahau kuandaa chakula. Anakula, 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 anashiba. Huyu kiongozi akimaliza kula, maana zamani hizo mwenye nyumba na mwajiriwa hawako wanaongea, kulikuwa na ishara moja tu ili kuelewa kama bosi ameshiba na ama hajashiba. Number one, kama kiongozi ameshiba, alikuwa anafanya hivi, alikuwa anachukua kile kitambaa ambacho amepanguza mikono, chukua kitambaa, alafu anajipanguza tu mikono akimaliza kula. Kama ameshiba, alikuwa anakikunja vibaya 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 vibaya, ni hivyo tu, hivyo ndio vibaya. Anaweka upande wa kushoto wa meza ya chakula. Assume hiyo pulpit ndio dining table. Kama umenielewa mpaka hapo sema amen. Nao sasa umeenda, mzee enda, rudi. Amekula chakula tena, ameshiba. What the master was doing, it is very simple. Alikuwa anachukua kile kitambaa. Very nice. Anakunja vizuri. Very nice. Hii nayo ni kubwa. Anakunja vizuri. Aha, kumbe wewe ni kiongozi kila mahali. Na unakunja vizuri. Ah, very nice. Tena ya mwisho. Ah, get. Akuma, kama haja, uko na haraka. Kama hajashiba na ataregea kwenye meza ya chakula, anaweka upande wa kulia wa meza ya chakula. Sasa fanya santi. Kama umeniona mpaka hapo, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Petero anapoingia kwenye kaburi, ndio aliona masanda. Lakini kuna jambo lilimvutia. Nenda uketi, Mungu akubariki. Usiondoe hiyo leso yangu hapo, nenda ukae. Alipoingia ndani ya kaburi, Petero alinoti ya kwamba Yesu Kristo alifufuka na akachukua muda Akakunja kitambaa ambacho kilikuwa kwenye kichwa chake, maana Wayahudi waliamini mtu akifa analala, unaandaliwa sehemu ya kulala vizuri. Yesu alipoamka alitengeza muda, alichukua muda akakikunja kitambaa, maana Yesu na Petero, Yesu alielewa Petero ni Myahudi. Anapoingia kwenye kaburi alimwachia lesoni ya kwamba ndiyo Petero, mimi nilikufa, lakini naomba kwa ishara ile ya leso, naomba uelewe wewe Petero, mimi bado sijamalizana na kaburi na nitarudi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Petero anapoona hiyo leso, kwake ni lesoni ya kwamba ndiyo my master amekufa na akafufuka, lakini bado hajamalizana na nani? Na mimi. Continue believing in him because he's not yet done with you. Endelea kumwamini kwa sababu ile leso Yesu aliyoikunja kwenye kaburi inatupatia ishara ya kwamba ndiyo Yesu yuko mkono upande wa kuume wa Mungu Baba na anatuandalia mahali, na anasema kwenye Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini mimi niamini, mnamwamini Mungu niaminini nami. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia, maana mimi naenda kuandalia mahali ili nilipo nanyi muwepo.
Mwepo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Continue believing in him because he's not yet done. Na Yesu anasema maneno haya kwenye Mathayo 28 mstari wa 20, anasema and lo I will be with you mpaka mwisho wa dahari. My message is this, let us appreciate kile ambacho Yesu ametufanyia. Wacha tu appreciate kile ambacho Yesu analitufanyia, anaendelea kutufanyia, na kile ambacho atatufanyia anaporudi mara ya pili. Lakini najua kuna mtu anauliza, ndio nina mjengo ambao umesimama, ndio nina biashara ambayo naelekea kufuta wafanyakazi wawili, ndio nina mtoto ambaye aliingia chuo kikuu haelewi elewi mambo ya Mungu, ndio nilikuwa na mchumba ambaye aliniwacha mimi sionekani, nina watoto ambao hawanitii, watoto ambao wametoka kwenye njia ya Mungu. Sasa nitasaidikaje mtumishi wa Mungu? Naomba nikuambie Waibrania 10:37, Biblia inasema yeye ajaye yuwaja wala hatakawia. Sio muda mrefu, watu wa Bwana, Yesu Kristo atarudi mara ya pili, atupumzishe, atutoe kwenye matokeo ya dhambi hii ambao ni uchovu, ambao ni climate kubadilika, familia kusambaratika. Na ndio maana ninakuambia endelea kumtumaini, maana hajamalizana na wewe. Kuna mtu anauliza, mpaka lini Bwana utaacha watu uliowakomboa? Mwimbaji huyo anauliza, mpaka lini Yesu? Mpaka lini utakaa mbali? Umetuchosha kukawia hivi, tujia lini ili tufurahi katika ile nuru kuja kutukufu. Naomba nikupatie tumaini, japokuwa naimba wimbo kama huo, soma na mimi andiko letu la mwisho kwenye mahubiri haya, Isaya 40 mstari wa 31. Labda unajiuliza, utakawia mpaka lini Bwana? Umetuchosha moyo, umetuchosha moyo. Labda umechoshwa tu na kazi, haieleweki na kuwaje. Labda una mjengo mahali umesimama, labda una mgonjwa mahali umefika mwisho. Naomba nikuambie hivi, Isaya 40:31, Biblia yangu ya Kiswahili inasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, Watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu, maanake watang'ang'ana ng'ang'ana, lakini Biblia imesema hawatazimia, hawatatoa focus yao kwa Yesu Kristo, maana huyo Yesu aliyetuita ni mwaminifu na wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Shall we be standing up tunapoimba wimbo huu? Nikusihi ya kwamba uendelee kuamini Yesu, maana hajamalizana na wewe. Naomba tusimame, tumekwisha maliza mahubiri. Naomba tusimame. Waimbishaji wanaponisaidia kuimba wimbo huu, najua tutabarikiwa na najua Mungu atakusaidia ili uendelee kuweka tumaini lako kwake. Kumtegemea Mwokozi kwangu ni tamu kabisa. Kwake daima napata upendo, furaha na amani. Wimbo huo watatuambia ni wimbo nambari ngapi? 129. Karibuni. 129, nyimbo zetu za Kiswahili. Biblia, nyimbo zinaimba hivi. Karibuni waimbaji.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
So tunataka tuombe. Ubeti wa mwisho umesema, nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa rafiki, uwe nami dawamu, kwa sababu ahadi zake ni za kweli. So we want to pray.
You can utter something to your God that you feel like is bothering you. And it is in that spirit, if you have something so special to you, I can invite one or two people to come here as we pray. If you have something so dear to you that is pressuring you, you can make a step even as we pray, so that Mungu ahadi zake ni za kweli na awe nasi dawamu. Continue believing, is not yet done with you. Labda unaweza kuwa uko hapo, maybe your business was doing fine anyway. Ulikuwa unahesabu some good profit, by the way. But something happened that you don't even know what happened. It might be so dear to you that today you never had hope. I'm telling you, just continue believing in him. Kumbuka ile napkin that Jesus left on the right hand of the tomb, that he is still doing something in your life. The book of Hebrews 11:6 says, by faith, without faith, we cannot please God. These things we walk by faith, brothers and sisters. We don't walk by seeing what God did to us. We walk by faith. And it is this morning. Just come to Jesus, tell him, God, this thing is pressuring me. But this afternoon, I still remember the napkin that you are still with me and you are not yet done with me. As in, this was so nice that God is still with me and Jesus is not yet done with me. Continue believing. I will pray with my brothers and sisters, and I will remind you of the power of prayer. When we are not here as the pastorate, the deacons, the elders, and the pastor, we have a prayer box here. You can dip your prayer request there, and we usually pray with you in your points of needs. You can come here, don't mind. We will kneel here, and I know our good Father in heaven will do something. So if you are in a position to kneel, you can kneel. If you can sit, you can sit. If you can stand, well and good, even as we pray. We are praying. Our Father and our God in heaven, thank you so much for this Sabbath. We want to appreciate that you have talked to us in this afternoon, that God, you are still with us, that God, you still care for our various needs. And in that harmony, dear Lord, we kneel before thy throne, elders, leaders, church members. We pray that you may forgive us our sins, so that as we open up our mouths, as we open up our hearts to you, that, dear Lord, may you answer our prayers. Before thy throne, we have young ones who are in school. They have made a step, dear Lord, praying that you may remember them. They are doing their examinations. We want to pray. If there is a prayer request of that kind, may you answer them in the mighty name of Jesus Christ. Before thy children, we have our young parents who have knelt down, who have stood, and who are sitting. They are praying for peace in their families. We bring them all to their able hands and thy throne, that you in this afternoon may you give them peace in the mighty name of Jesus. We want to pray for every brethren who is sick. Some of us, dear Lord, are fighting different ailments. Some of us are under different medications. We want to pray that you may heal us in the mighty name of Jesus Christ. We also want to pray, some of us are under medication. We need money. We want to pray that you may open ways for us. Some of us are unemployed. May you give us jobs. May you also help our businesses. Some of our young men here, dear Lord, they are at the verge of losing hope. We want to revive their relationship, that you may speak our blessings into their relationship, dear Lord. We want to pray for our married men. May you continue blessing them even as they work, they do businesses. May you continue blessing the work of their hands. We want to commit everybody who has knelt here, who has stood, who is praying for his brothers and sisters. We pray for peace in that family. There might be somebody who is at the verge of going back, backsliding. May you revive us again. We want to pray for our leaders, our church pastor, our elders, our different leaders of different departments. May you continue blessing us. May you continue being with us as we go on with the Sabbath. For this our prayer in faith, Through the mighty name of Jesus Christ our Lord, we pray and believe. Amen. God bless us as we sit down.